Ni rahisi kuunganisha makampuni mawili ya simu, kampuni ya Tigo na kampuni ya Voda, kwa sababu zote zina miamala. Ni ngumu kuunganisha TANESCO na kampuni ya tumbaku. Mwanaume na mwanamke ni watu wawili tofauti. Wanawake, wanaume wanaangalia picha kubwa tu. Unaniona mimi hapa nimevaa t-shirt. Mwanaume anaona tu rangi. Alikuwa amevaa dark blue. Mwanamke anaona mpaka na vimandishi. Kulikuwa na vimandishi hapa na kamkia kadogo, alafu kulikuwa na kitu kameenda hivi, anaona mpaka picha ndogo. Mwanamke anaweza kufanya, mwanaume anaweza kufanya jambo moja kwa wakati mmoja. Mwanamke anaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Na ndio maana wanawake huwa wanapata stress kwa sababu anaweza kubeba mengi kwa saa hiyo hiyo. Mwanaume huwa hana uwezo wa mwanamke yuko hapa anaosha vyombo, mwanamke anaosha vyombo, halafu anapokuwa anaosha vyombo kuna mtoto kwenye beseni na anamuosha. Wakati huo huo anaangalia TV na anaelewa. Na hapa pembeni anakaanga samaki. Vyote vinaenda kwa pamoja na kule anaelewa. Mwanaume akiwa anaangalia TV kakapita katoto, tokeni tunaangalia TV. Kale katoto kanamuondolea nini? Usikivu. Mwanamke anakaanga samaki huku anaangalia series na anaelewa, na samaki haziungui. Na hapa chini ameweka mtoto kwenye beseni na anamwogesha. Mwanaume ukimwambia afanye hivyo utashangaa ameangalia kwenye TV alafu mtoto kapakwa sabuni mwili mzima. Kwa hiyo wanawake wameumbwa na Mungu ni multitask. Wanaweza wakahendo majukumu mengi kwa pamoja. Na ndio maana we mmeo utamuonea. Muone mwanaume umekaa unafanya jambo moja tu, ana moja tu mpaka amalize lile. Na ndio maana wewe ukimletea mambo mengi, hapa hapo naomba bili ya maji, hapa hapo naomba viatu, hapa hapo naomba gauni, hapa hapo naomba, anasema toka hapa, toka hapa. Anachanganyikiwa kwa sababu wewe unaweza kuhandle mambo mengi. Hapo naomba via, unajua ile swala viatu, alafu watoto hawana ada ya shule, alafu tena nadaiwa, alafu nataka na passport, unajua nitasafiri, unajua kule kijijini, anasema kwa sababu yeye hana uwezo wa kuhandle mambo yote kwa mara moja. Ana handle hili, na handle hili, na handle hili, ana handle hili, ana handle hili, ana handle hili. Kwa nini wanawake wanachanganyikiwa? Una mambo mengi na watu unaondoka nayo. Unakaa aka unako na aka unako, au vyote unaondoka navyo. Umechumbiwa na watu wanne ila huna hakika yupi wa kweli. Sasa unawaza nikimwambia huyu hapana, kumbe huyu ndio mzuri. Unaondoka nao kwanza pole pole. Na ni kwa sababu ana wasiwasi kwamba mimi mwenyewe siwezi kuwatafuta, wao ndio wamenijia. Nitakapompoteza mmoja siwezi kwenda kufanya nini? Kumtafuta. Huyu kaja ila sina hakika, ila anaonekana kama yeye. Huyu na yeye kaja, ila sina hakika, anaonekana kama yeye. Na huyu na huyu na wanne. Nani nimwambie ndio? Na wote wanasisitiza. Acha acha. Kwa hiyo unaenda nao wote, na wote wanasikia comfortable kwamba tuko wote, na huku tuko wote, na huku tuko wote. Sasa siku watakapokuja kuondoka wote, fyu, unasikia kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kuhandle wote. Sio kwamba ulikuwa mbaya, ulikuwa hujachagua sasa kwamba niende na yupi. Sio kwamba ulikuwa na mahusiano, hivi yupi kati ya hawa? Huyu kaka anaonekana na uzuri wake ila mkali sana. Huyu anaonekana na uzuri wake ila kwenye mkesha sijawahi kumuona hata siku moja.
Na wasiwasi hapa. Huyu anaonekana ana nyumba, ana mali, ana pesa, ila mchoyo. Juzi tulikuwa tunakula naye hoteli, anataka kila mtu alipe bili yake. Sasa kama naanza kulipa bili yangu hata sijamwambia ndio, tukioana unakuwa na wasiwasi. Huyu naye ni mzuri ila msomi mno, amepitiliza. Kila kitu yeye anasema lete kitabu. Kila kitu anasema hebu lete nani ile kitabu cha Aristotle, Spinoza na nani na huyu amezidi, atazingua. Hasa ukiwa uko hapo katikati unawaza sasa si wapo wote, mwanaume hawezi. Mwanaume anatakiwa ahendo jambo moja. Mwanaume muongo kumkamata rahisi sana. Mwanamke muongo kumkamata ni kazi. Anaweza akasema uongo na akalia na ni uongo. Akachukua na kitambaa akafuta na machozi. Alafu baadaye kumbe haikuwa. Sio kwa sababu ana uwezo wa kuhendo mambo yote pamoja.